Kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanye kwa kukumbuka. Najua tuna kazi nyingi, wakati fulani halmashauri tuna kazi nyingi sana. Sasa hivi baada ya tarehe 10 tunaenda kuwa serikali peke yake bila madiwani. Huko kuna kazi pia nyingi, kimbia kimbia ni nyingi, lakini wewe mtu mmoja uko huku kwenye timu, afisa mipango yuko huku, lete taarifa, lete nini, kaeni vikao kama madiwani, kaeni nini. Kwa hiyo hizo zinaweza zikapelekea kuchelewesha taarifa. Sasa kwa kuwa tumetambua tutakuwa na kikwazo cha aina hiyo, tujiweke vizuri kisaikolojia kwamba tunatakiwa tusubmit report on time na tufanye kazi zetu on time. Sio tumeona sasa hivi schedule of work hapa activity 1 hiyo inaishia Oktoba, inafanya nini, lakini baadaye haiishi Oktoba, ina extend mpaka madiwani wanatukuta tena baada ya Oktoba. Wakati leo wamesikia, inakuwa sio fair, tunakuwa tukutenda haki unless otherwise kuwe na vikwazo vingine ambavyo labda hatukuvijua. Kama nilivyozungumza awali, tuko kidogo kwenye ushindani, wenzetu wanafanya, sisi tunafanya the same activity maybe, lakini tukazifanye vizuri kwa ushindani. Pale ambapo mnapata kikwazo, basi waheshimiwa madiwani wako huko watatusaidia, lakini pia na mimi nipo, tutasaidiana ili kusiwe na kikwazo, twende kama tulivyopanga. Na activity hapa tumeziona nzuri, nendeni mkaibue vitu vingine. Wananchi wetu kama unavyofahamu, tumepata takwimu vitu vingine vipo, wana fursa lakini wanashindwa kuziibua, hawa wapo. Kuna mmoja amezungumza, mwasilishaji hapa, mtaalamu amezungumzia iga ambayo tunaenda sasa, wale lazima tuwaibue, sio mambo yale waliozoea. Unaweza akaja kaa na ng'ombe kwa sababu amemwona fulani ana ng'ombe, lakini hawamletei faida wale ng'ombe. Anafuga ng'ombe mpaka 300 lakini hata maziwa hatuyaoni. Unaona? Kwa hiyo wabadilisheni wananchi wetu. Tuna makaa ya mawe bado hatujayatumia yale. Ulizungumzia vyanzo mbadala, twende tukaibue. Kuna mtu tu anaweza akatokea from nowhere akapata wataalamu tunao karibu wapi nini, akasearch akaanza ku generate ule mkaa akauweka vizuri kitaalamu. Tunao watu wa forest pale wamesoma SUA na nini, hawa wanabai nani expert kutoka sehemu zingine na nini, wanatuonyesha namna ya kutengeneza mkaa. Wakati huo tuna reserve conservation ya za forest, lakini tunaenda kwenye njia mbadala. Sasa hii njia mbadala, kama mtu anatumia mkaa anaweza akatoka from poverty line akaenda mpaka tunampata tajiri kwa ajili ya kuuza mkaa tu. Nyinyi mnafahamu wilaya yetu hatuna nani? Hatuna vibali vya mkaa, si ndio? Sasa kama tunapata fursa tunautengeneza mkaa mbadala wa mawe, tunauboresha ule utumike kwenye majumba, bado huyu hajawa tajiri. Anaweza kawa tunamtengeneza kuwa supplier mkubwa wa mkaa kutoka Ikinga. You see, mwende mkaibue hivi vitu. Watu wa participatory, si ndio mmeweka hapa participatory appraisal, eh? Mkaibue mkawasaidie. Sio anakuja nayo tu, anakuja nayo lakini unaitengeneza idea ili ifikie. Vinginevyo tusipoenda kufanya sasa tutakuwa business as usual, kwamba sisi tumezoea tu mradi, hela ya mradi inakuja na nini na nini, alafu baadaye mradi unaisha 4 years hatukuweza kumsogeza mtu mahali. Kwa hiyo mimi niwatake watendaji, lakini pia mkafanye kazi vizuri na waheshimiwa madiwani pamoja na mimi mwenyewe niko tayari kwa ushirikiano.